وعن معقل بن يسار رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما من عبد يسترعيه الله رعية يموت يوم يموت وهو غاش لرعيته إلا حرم الله عليه الجنة. Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min abdin, hakuna mja yoyote, hakuna mtu yoyote, yastar'ihi Allahu ra'iyatan, Mwenyezi Mungu amempa nafasi ya kuwachunga raia. Na raia sio lazima watu wote, la, hata nyumbani kwako wale watu ni raia wako, wanafunzi ni raia wako, wafanyikazi ni raia wako, kama wewe ni kiongozi wa serikali, wananchi ni raia wako. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye amepewa na Mwenyezi Mungu mamlaka au nafasi ya kuweza kuwa kiongozi wa watu, yamutu yauma yamut, akafa siku alipokufa, wa huwa ghashun liraiyatihi, na yeye alikuwa ni mwenye kuwahini raia wake, mwenye kuwahini watu wake wa nyumbani, wafanyikazi, wanafunzi, wananchi, akawa ni mwenye kuwaghishi, mwenye kuwahini, basi illa harrama Allahu alayhi aljanna, ila na yeye Mwenyezi Mungu atamuharamishia pepo. Ni pepo itakuwa ni haramu kwake. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa na khiana na watu wake, na yeye Mwenyezi Mungu amemweka katika sehemu ambayo yeye anatakiwa awe na huruma na wao, awalinde, awafanyie uadilifu, awafae watu wake, lakini yeye akawafanyia kinyume, basi na yeye Mwenyezi Mungu atamharamishia pepo yake. Kwa hiyo lazima mtu ajichunge anapokuwa baba, anapokuwa kiongozi, anapokuwa manager, anapokuwa mfanyikazi mkubwa katika kazi, lazima unatakiwa uwe na uadilifu, wala usiwe ni mwenye kuhini watu. Wa an Aisha radhiallahu anha qalat, nasema na Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma man waliya min amri ummati. Hii ni dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema Allahumma, ewe Mola, man waliya min amri ummati, mwenye kutawali jambo lolote la ummati wangu, mwenye kuwa kiongozi katika mambo yote ya ummati wangu, shay'an, kitu chochote, fashaqqa alaihim, kisha akawa mzito kwao, fashquq alayhi, basi na wewe ya Rabbi mfanyie uzito. Hii ni dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu yoyote katika umati wangu ya Rabbi akawa ana uzito katika umati wangu, akawa ni mzito kwa wale watu wake, anawabebesha watu mambo wasiyoweza, anawafanyia mambo ambayo ni ya kuwaudhi, basi na wewe ya Rabbi mambo yake yote mfanyie uzito, na yeye pia audhike, na yeye pia apate mazito katika maisha yake. Na hapa yatuonesha huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umati wake. Hakuna kitu kinapendeza zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kuwatumikia umati wake na kuwafaa umati wake, na hakuna kitu kibaya kama kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika umati wake. Kwa hiyo ukitaka kujikurubisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wafae watu. Bali kuna baadhi ya ulama wamepata daraja kwa sababu ya kuwatumikia awamu. Sio lazima kuwafundisha wanafunzi peke yao, walikuwa wanawafundisha awamu, watu wazima ambao hawajui kitu. Mmoja katika ulama na katika mawali, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia watu, aliwahusia mawalii, nyinyi mkitaka kuwa karibu na mimi, basi nendeni mkamuulize fulani anafanya kitu gani.
Kienda kuulizwa, sema mimi sina la kufanya isipokuwa kuwafundisha awamu na waangalia wale watu wazima ambao hawajui kitu, hawajui kutawadhi, hawajui kuoga, basi mimi nikakaa na wao nikawafundisha mambo yao ya dini, ndio nikapata mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwapiza yule mwenye kuwaudhi watu wake, umati wake, au akawa ni kiongozi lakini akawa ni mzito kwa umati wake, basi amwambia ya Rabbi, na yeye pia mambo yake yawe ni mazito. Fashquq alayhi.